إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، ndugu zangu, hasatan rafiki yangu Sheikh Abdul Aziz, kadhi wa mkoa Kilimanjaro Sheikh Hussein, katibu wa baraza la mashekhe Sheikh Takbir, katibu wa wilaya Mushindini, ndugu yangu Abdullah, rafiki zangu, masahiba zangu Sheikh Miraji, Sheikh Sajjad na wengine wote waliopo mahali hapa, itifaki imezingatiwa. Ama kwa hakika tupo katika kikao kwa ajili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abdul Aziz amepita, Abdul Razak afwan, amepita katika mapito mazito ya kumzungumza mtume na kuipambanua rahma ambayo ilikuwa imetosha kabisa kwa hadhara hii kwamba imeondoka na ujumbe juu ya nini tufanye kwa ajili ya kumwenzi, kumsifu na kumtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kilicho bora katika kumwenzi unayempenda kama kufanya yale alikuwa akiyapenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha. Aya nyingi zimekuja hivi kwamba nyinyi mlioamini, Mwenyezi Mungu anawaambia mcheni Mwenyezi Mungu. Tukimwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi itokanayo na Abu Huraira, anasema siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia, ni nani kati yenu nyinyi maswahaba, man ya'khudhu anni hadhihi alkalimat fayamal bihinna au yuallimu man ya'mal bihinna, ni nani kati yenu atakayechukua maneno hayo akayafanyia kazi haya maneno au akamfundisha ambaye atayafanyia kazi maneno haya? Nataka niende mahali shahid. Akasema Abu Huraira, ana ya Rasulullah, fa akhadha biyadi fa'adda khamsan, akashika mkono wangu alafu akahesabu mambo matano. Moja katika mambo matano aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam ni juu ya kukinai au kufanya Jambo ambalo litakuwa na kukinai kwako, kutosheka. Alafu akasema takun aghna nas, takun aghna nas. Wewe ukifanya jambo la kutosheka, nafsi yako ikaridhika, bima kasama Allahu laka, na kile Mungu alichokugawia, mahma kana, kiwe kiwavyo, kiwe ni kibaya, kiwe ni kizuri, ukatosheka na kuridhika kwamba hiki ndicho riziki yangu Mwenyezi Mungu alichoniruzuku, utakuwa tajiri kuliko watu wengine. Lakini Imam Ali wakati akifasiri takwa, moja katika maneno aliyoyasema Imam Ali, wal qanaatu bil qalil, ukinai kwa kile kidogo Allah alichokuruzuku. Kwa nini nimesema haya? Kwa kuwa Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam yeye hakuwa tajiri wa mali, hakuwa akizipupia mali, hakuwa akihangaikia mali, bali hata akiziona mali kuzigawa kuwapa watu wengine. Alikinai kwa kuwa Mwenyezi Mungu amempa riziki ambayo yeye ametosheka nayo. Masahaba, siku moja Mtume alimwaga machozi baada ya kumwona Mus'ab bin Umair, anasema nguo yake hujui unatumbukiza mguu upande upi, namna ilivyoungwaungwa, namna ilivyokuwa imepasuka. Ili hali Mus'ab bin Umair ni sahaba aliyesilimu akiwa mdogo sana, mama yake ni tajiri sana, akiagiza mpaka perfume nje ya nchi kwa ajili ya kujipuliza. Lakini ndio watu waliosimama kwa ajili ya Allah na wakafanya kazi kubwa sana ya dini. Ndugu zangu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yatiyanna ala nasi zaman, zitakuja kwa watu zama. La yatiyanna ala nasi zaman, zitakuja kwa watu zama. La yubali almar'u bima akhadha min almali amin halalin am min haram. Itafika mtu hatajali kwamba anachuma mali gani, iwe ni halali au ni haramu, almuradi yeye aipate tu kwa hali yoyote riziki yake. Sasa ndugu zangu, nasema haya kwa sababu dini inabomoka, kwa sababu wale wenye misingi ya kuisimamia dini ndio wanaharibika. Mashehe, walimu, maimamu ndio watu wa kwanza wanaongoza kuhusudiana wenyewe kwa wenyewe. Mwalimu huyu na mwalimu huyu hawapendani, shehe huyu na shehe yule hawapendani, alafu wao ndio wanasimama mimbari wanawaambia watu wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wale wanaowaambia wanawaona kabisa mashehe zetu hawaelewani, hawasikizani, hawapendani. Alafu akitoka sema wao wenyewe hawaelewani, tutaelewana sisi? Wao wenyewe wasikizani, tutasikizana vipi sisi? Lakini ni nini sababu? Sababu ni kwamba walimu wetu wametelekezwa, mashehe zetu wametelekezwa. Waliowatelekeza wao ndio wana dini sana kuliko hawa waliokaa wakamaliza.
Suruali, wakamaliza nguo, wakamaliza kuombaomba watu ili waweze kusoma dini ya Allah. Wametelekezwa, mwalimu analipwa 100,000 na ana miaka 5, pengine kama alipata miezi 3, suruali imepasuka. Walimu wote wanatembea na taifa la smart sasa hivi na jaushana. Akisafiri kwenda mahali dara, atatokea mtu amwambie shehe, njoo niombe dua, aseme alhamdulillah, hapa nitapata angalau 50,000. Akirudi kwenye kituo cha kazi ili afanye kazi, wale watu wanaitwa kamati wale ndio wenye dini. Basi ndio akasema, jamani, mbona mambo nyingi sana, 150,000 si inamtosha tu, ili hali yeye ameandamana jana kwa sababu mshahara hujatoka shilingi milioni 1. Kwa hivyo lazima hasadi zipatikane pale anapoona mwenzangu ana nafuu, basi pale ndipo inapotokea kumhusudu mwingine. Sasa mimi nawaliwaza ndugu zangu, tusiogope, tufanyeni kazi, tuisimamie dini, tumtangaze Mtume sallallahu alaihi wasallama na turidhike na kile Mwenyezi Mungu alichoturuzuku. Baada ya miaka 5, 6, 7 ulipotulia kufanya kazi ya dini, wale uliowasomesha ndio watakuja kuwa wakombozi wako. Lakini tusitegemee kwamba kuna mtu kaingizwa kwenye nafasi amepania, nikiingia lazima yule atoke pale. Na kweli baada ya muda mwalimu yule akatoka. Kwa hivyo nawaomba, pamoja na kuridhika na tulichojaliwa kidogo, lakini pia tusikae hivi hivi, tufanyeni kazi, tujitumeni, tulime. Pata eka zako mbili za mpunga, kalime. Kama si mpunga, nenda kalime mahindi yako, ujitosheleze chakula. Haya ndio majaliwa yetu, ndio tumepewa kazi hii. Ukiwapa hao kamati asomesheni, hakuna atakayesomesha hata mmoja, kila mmoja anajua shughuli zake. Lakini pili, tuko katika kumuiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika neno lile attaqwa ambayo tumeisema nyuma, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa ucha Mungu ni huko kuridhika kile alichokujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata Abu Huraira anaelezea takwa, anaelezea Abu Huraira kwamba alikuja kuulizwa siku moja kuhusiana na takwa, akasema uliwahi kupita kwenye njia ambayo kwenye njia hiyo hakuna nafasi isipokuwa kuna miba tu? Akamwambia naam. Unaonaje namna ulivyopita kwenye miba? Asa nilipita kwa uangalifu sana. Asema hiyo ndio takwa. Manake pale unapokuwa unajua unajaribu kupita, unakanyaga mahali ambapo unaona hapa nitaumia, lazima uende kwa tahadhari sana. Ndiyo maana ya takwa. Kuridhika kwa kile Mungu alichokugawia sio jambo dogo, ni jambo zito. Nafsi zimeumbwa katika kutamani. Ukimwona mwenzako kavaa kanzu nzuri unatamani. Ukimwona mwenzako kavaa kofia nzuri unatamani. Ukimwona mwenzako anatembelea gari unatamani. Ukimwona mwenzako amelala nyumba nzuri unatamani. Lakini je, yule anayekaa kwenye gari, anatembea kwenye gari, tofauti yake nini kati yako na wewe? Yule anayelala kwenye nyumba nzuri, kati ya wewe na yeye tofauti yenu nini? Yule anayekula kizuri, kati yenu tofauti ni nini? Ni nani sasa hapa kati yetu ambaye kaja na gari lake kichwani? Uko yuko nalo.
Wote wameacha magari kule, wametembea kwa miguu kukutana mahali hapa. Ni nani leo anaenda kuionyesha nyumba yake yuko hapa, kumbe ameiacha huko, yeye yuko hapa? Ni nani ambaye anaonyesha amekula kitu kizuri sana sasa hivi hapa? Kila mmoja anafikiri wakati wa kula ukifika ale pilau iliyoandaliwa hapa, hata kama ana kizuri chake alichokula, nani anakiona? Fakhri iko wapi? Ndugu zangu, wardha bima kasama Allahu laka takun aghna nas. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.